Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Timamu, mambo vipi?
Poa mwanangu.
Kama mzima kabisa.
Fresh. Kama ngawa.
Naona yeye shavu kubwa.
Mwanangu da shangwe tu, burudani mjini hapa.
Noma sana. So far tumeona kwenye Discount Center wamezindua duka lao jipya and it looks like nyinyi ndio mlikuwa mnasimamia kila kitu. Ukaribu wako wewe na hawa jamaa upoje?
Yeah, sisi kama Timamu TV Limited ni kampuni ambayo inadili na kusimamia promotions za vitu mbalimbali. Kwa hiyo tunafanya kazi na Discount Center kwa muda wa miezi 6 sasa, na vijana wangu wakina Bwana Mjeshi, Ebitoke na Mr Beneficial Masai ni watu wamekuwa wanafanya kazi na Discount kwa muda mrefu na mkataba mzuri. Kwa hiyo kwa sababu tayari tuko kwenye line ya kuwa kama ambassador wao kwa kuweza kupromote maduka yao nchi nzima. Kwa hiyo hii ni kama start, ndio tumeanza hapo, au sio? Tukiwa kama organizer wa hii shughuli nzima, lakini vile vile tukiwa kama watu wa kupromote kampuni yao.
So far mna mkataba nao ama ni nini?
Ya tayari tuna mkataba nao mpaka sasa hivi tangu tumeanza nao miezi 6, na kwa hiyo tunakwenda ku extend mkataba zaidi wa miaka 2 mbele.
Na mkataba upoje? Ni kwamba mnafanyaje kazi nao?
Ya, sisi tunafanya kazi ya kuwa promote na kuwapa idea za sales, zile idea mpya, idea gani wanaweza kufanya sasa hivi ili waweze kuboost biashara yao. Unaona kama tumeshafanya na kampuni nyingi kadhaa. Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kuwapa idea, kwenye kipindi hiki mfanyeni hiki, fanyeni hiki, tuwatoa maoni. Alafu pia hawa wasanii wangu akina Ebitoke Mjeshi wanakuwa ndo maambassador, mabalozi wa kuweza kuisimamia na kuizungumzia Discount Center popote pale.
Okay, sasa hivi BASATA wamekuja na sheria yao kwamba msanii yeyote anapotumika kwenye tangazo basi wanataka 50, I mean 5 millions, na uhakika umekutana na hii sheria. So far kabla mja renew mkataba wenu, umezingatia hili?
Hii sheria sisi bado hatujaielewa vizuri. Naweza kasema hatujaelewa vizuri kwa sababu ninavyoiona, ninavyoisikia ikizungumzika, naiona ni kama sheria ambayo mtu ametaja tu pupa. Kwa hiyo sidhani kama ina relate sana na kazi tunayofanya, kwa sababu haijakuwa in detail kusema kwamba mtu akiwa tangazo gani au kitu gani. Mfano mtu amepewa tangazo la shilingi 200,000 analipaje milioni 5, kitu ambacho hakiwezekani. Mtu amepewa tangazo la milioni 5 anaitoa yote BASATA, haiwezekani. Kwa hiyo nilisikia kwa mfumo huo. Kwa hiyo sijaiona bado iko official kwangu mimi, bado sijaelewa, kwa sababu sidhani kama inaweza ikasaidia msanii, bali inaweza ikamdidimiza, kwa sababu hawa wa makampuni wanaweza wakaamua tusitangaze msanii wa Tanzania pia na bado bidhaa zao zikaenda. Kwa hiyo isije ikabana na sisi tuanze kutaja mabei makubwa kwa makampuni ili mradi tupate hela ya kupeleka BASATA, kitu ambacho hakiwezekani. TRA tuwapeleka kodi. Sisi kama Timamu TV Television ni kampuni ambayo imesajiliwa officially na inalipa kodi ya serikali. Kwa hiyo maanake kile kinachofanyika kama kitega uchumi cha kampuni ya Timamu kinapelekwa pia kodi TRA. Kwa hiyo maanake tukisema tunalipa huku, tunalipa kule, tunalipa kule, kitu ambacho hakiwezekani. Sijui kama inaweza ikaweko vizuri, na sidhani kama wasanii wengine wote nao wataikubali hivyo kwamba tutafanya hivyo bana, tutakuwa nalipa milioni 5 kwa kila tangazo, kitu ambacho bado sijakiona kama kimekaa in detail yani.
So kwa hiyo kuelekea kwenye kurenew mkataba wako ni kwamba utaizingatia hii sheria ama mta renew tu bila kuizingatia?
Upo utaratibu ambao tunauzingatia. Kama kampuni inaingiza hela, ikiingiza hela kampuni inapeleka kodi TRA. Kwa hiyo hatuchukulii kama mtu individual kwanza, kwa sababu hata Discount Center hawaingii mkataba na msanii mmoja kwamba si labda Ebitoke amekuwa analipwa shilingi fulani kama Ebitoke. Kampuni ile inatulipa sisi Timamu, alafu ndo sisi tunawamiliki wasanii wao, wasanii ndo wanalipwa. Kwa hiyo kama ile sheria naiona inalenga msanii, basi itadili na wasanii ambao wanafanya kazi individual, kwamba kila msanii analipwa hela yake anaondoka kivyake. Sasa sisi ni kampuni, hawa ni waajiriwa wa kampuni, wanafanya kazi ya kampuni. Kwa kampuni inapokea dili, itawalipa wasanii wake, itawalipa wafanyakazi wake kama mwisho wa mwezi. Tunalipa sheria za mwajiriwa na kila kitu.
Okay, kwa maana yake deal hii hapa imewakuta kina Ebitoke kama ofisi, kwa maana kwamba imewakuta wao kama Timamu, sio kwa msanii mmoja mmoja.
Yeah, obviously Ebitoke, Bwana Mjeshi, Beneficial wafanye kazi moja moja. Nadhani watu wengi wanajua hilo, ni wasanii under Timamu na wanafanya kazi ndani ya Timamu, yaani wao wameajiriwa Timamu, alafu Timamu ndio inawalipa wao. Kwa hiyo hawalipwi na mtu mmoja mmoja, wanalipwa na Timamu TV.
Okay, na vipi kuhusiana na Mama Ashura?
Mama Ashura sidhani kama naweza nikamzungumzia sana hasa katika time hii, kwa sababu kila kitu kinaenda kwa time yake. Kuna time ambayo utaiona sasa mazungumzo makubwa sana Mama Ashura. Sasa hivi kidogo yako undercover, lakini atakuja kuzungumziwa.
Tukimove kidogo kwenye kuhusiana na Discount Center, mliwahi kufunguka wakati mnazindua trailer yenu ya movie kwamba kabla movie haijaingia kwenye maduka mnataka ipate tuzo ya kimataifa. Hili lilikuwa ni swali la watu wengi kwamba inapataje tuzo ya kimataifa kabla haijaingia kwenye duka.
Aya, watu wamekuwa na maswali yao, labda ni kwa sababu hawaelewi utaratibu wa movie. Movie sio sana mziki. Utasikia movie zimeingia kwenye tuzo ya Oscar na hamna mtu aliyewahi kuziona mtaani. Hiyo iko kwa sababu tuna submit filamu kwenye festivals ambazo wao majaji wanazikagua, wanaziangalia zinafaa, zinakidhi mahitaji, basi ndo zinatunukiwa tuzo. Kwa hiyo kuna tuzo zingine zinakuwaga ni Viewers Choice Awards. Hizi Viewers Choice Award ni zile tuzo ambazo watazamaji wametazama, sasa wanatoa maoni, ndo unasikia kuna kupiga kura, kuna kufanya nini. Lakini hizi tuzo zingine nazungumzia mimi kama Oscar, huwezi kusikia kuna mtu anapiga kura Oscar, kwa sababu ni tuzo zinaangaliwa na majaji wenyewe, alafu wao ndo wanatoa. Kwa hiyo wao wameziona, Watanzania hawajaiona bado, lakini majaji wameziona, kwa hiyo wanaitoa. Hata ukiangalia sinema zetu nayo ilikuwa zimetoa filamu ambazo zingine bado hazijatoka mtaani, au sio? Na hata ukiangalia awards nyingi sana, Zifu yenyewe filamu zimekwenda kule na bado hazijatoka. Yaani awards nyingi zipo hivyo duniani. Yeah.
So far taratibu za kuipeleka movie hii kwenye awards ambazo mnatamani iwe nominated zimefikia wapi?
Ya, zimefika kwa asilimia kubwa. Tumetuma kwenye festival zaidi hata ya 100. Sisi tunachotarajia ni kuona tunasubiri notification kwamba uko nominated, ndio tutaambia Watanzania jamani, huko tumeingia, huko tumeingia. Lakini so far so good, tayari na exclusive nzuri naweza nikaitoa kwenu SamMisago, sijaitoa popote. Filamu yetu tutaianzisha kuitazama kwa mara ya kwanza nchini Marekani. Watakaoitazama ni Watanzania na watu wengine waliokuwa Marekani. Pale San Francisco tutafanya premiere moja fupi nzuri tamu kwa ajili ya watu wa kule waanze kuiona, alafu baada ya hapo ndo tunarudi huku kwetu.
Very big step, hongera sana.
Asante sana mwanangu.
Okay, na sasa hivi umejipangaje pia kushindana na soko ambalo lipo sasa hivi kwenye filamu? Tumeingia kwenye filamu this time.
Exactly. Soko hatupambani nalo. Soko lipo tu, sema tu hatujajua namna gani ya kwenda nalo. Kwa hiyo hatupambani na soko, bali tunaendana na soko.
Okay, kumekuwa kuna malalamiko pia ya wasanii ambao wanakuwa under company kama Timamu and pia watu ambao wanakuwa wana sign mikataba na baadhi ya makampuni kwamba makampuni yanawalipa hela ndogo. Inafikia level wasanii ambao wakipata matatizo basi inabidi watu wawachangie wasanii. Mfano mzuri pia ni mzee wetu Mzee Majuto. Ili huwa unalizingatia kwa kiasi gani wakati unawalipa wasanii wako, lakini pia wakati unaingia kwenye mikataba mipya?
Ni usimamizi. Mimi sidhani kama kuna msanii anakuwa analipwa hela ndogo afu hajalizika nayo na anafanya kazi. Ukiona kakubali kasaini mkataba huyo kalipwa kalizika. Kinachotokea ni nini? Usimamizi ama uangalizi wa matumizi. Wasanii wengi wamekuwa wakipewa pesa wanatumia kisawasawa, kwa ama vile hakuna kesho. Hawajui kuweka akiba, hawajui kupangilia hii hela izae tena na tena. Anategemea kipaji chake ndio kiendelee kuingiza. Leo kimeingiza laki, kesho umeumwa akiingiza hata 100, alafu unakuja kulalamikia watu, mimi nalala sina hela, sina nini. Ni kitu ambacho ukitazama kwa mtazamo wa kawaida unaweza ukaona kama jamaa kazulumiwa, lakini wakati anatumbua zile hela mlikuwa mnamuona shangwe zake. Alikuwa anapiga shangwe sio za nchi hii, lakini siku akilala chumbani ndo unajiuliza huyu alikuwa alipwi? Hapana, haikuwa hivyo. Lakini kuna wengine wanadhulumiwa. Kudhulumiwa kuna kuja vipi? Ni kuto kutambua haki yake, anatakiwa kulipwa shilingi ngapi. Anaingia kwenye mkataba na mtu hajui haki sahihi ya yeye alipo shilingi ngapi, anaenda kukubali 200,000. Akishakubali 200,000 ndo kashaikubali, hawezi kumlaumu yule brand aliyomlipa, kashamlipa, lakini ni ndogo. Sasa ili asimamiwe, ndo maana wasanii wengine wanashauriwa kuwa na mameneja wa kuwasimamia, na wasanii wengine ukiwaambia habari ya umeneja wakwambia umeneja bongo. Kuna wasanii mimi nishai kuapproach, niliona tu kazi yao nikasema hasa Bongo Movie pia. Wasanii nikasema huyu msanii anaweza kawa mzuri sana kumtumia kwenye kumbrandi, kwa sababu mimi nachojiaminia naweza kuangalia mtu ni mbrandi wapi na nikambrandi. Nishai kuwaambia msanii mmoja nikamwambia kwa nini sikubrandi? Nikawa kama meneja. Sasa ikaja sasa complication kwamba unakiangalia mimi jue nimeanza kazi muda mrefu, alafu aje ni brandi, usanii nani meneja bongo bwana, mimi nitafanya kazi zangu mwenyewe. Like wanapenda kufanya wenyewe kwa sababu akipata 500,000 ni yake yote. Lakini akiwa na meneja akipata 500,000 ataambiwa labda 200,000 ya meneja au 100,000 ya meneja. Ataanza kuona hii hela nyingi natoa. Kumbe amesimamiwa kwanza. Alitakiwa apate laki, lakini kwa sababu yuko meneja akasimamia akapata 500,000. Lazima utambue uwepo wa meneja. Mbili, wewe wakati umelala nyumbani unachowaza ni namna gani utaigiza kesho. Meneja anaenda kuhangaikia promotion, meneja anaenda kuhangaikia sehemu ambazo utaenda kupiga hela kwenye makampuni, anaenda kuingia. Kwa hiyo wewe utajikuta ufanisi unakuwa mkubwa kwa sababu hauhangaiki kuzunguka, meneja anafanya hiyo kazi, lakini kwenye return usisahau kumpa mtonyo wake na yeye.
Okay, so far wasanii wako ambao wapo under Timamu wamejisajili BASATA?
Yeah, of course.
Wako hivyo, wote wamekuwa registered. Na uzuri wanafanya kazi under kampuni. Kwa hiyo ni watu ambao wanajielewa, wanafuata sheria zote. COSOTA, kazi zetu zote zimesajiliwa COSOTA, hakuna mtu anaweza kaiba.
Okay, kwenye kusign mikataba kama hii.
No, mimi kiukweli hatujahusisha sana kwa sababu sisi tunachofanya wanasaini kwenye kampuni yetu, kampuni yetu inakwenda kudili na watu wa serikali. Hatuwezi kulenga moja kwa moja kwamba BASATA watakuja kwenye mkataba huu au ule. Ila sisi tunachofuata ni utaratibu wa kikampuni, namna tunavyoendesha kampuni yetu.
Asante sana kwa time yako.
Asante mwanangu.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.